Haki tano za mke juu ya mume. Wadogo zangu nimewapiga sana leo, sasa zamu ya hao miamba hawa, na nyie vumilieni, ndio haki ilivyo. Qur'ani inasema Al-Baqara aya nambari 228 inasemaje? Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja, na wanawake wana haki zao kama ambavyo wanaume wana haki zao juu ya wanawake. Qur'ani inathibitisha kwamba mke ana haki zake. Haki tano za mke juu ya mume. Pokea haki ya kwanza kwa haraka haraka. Haki ya kwanza ni mahari. Haki ya pili, alhaqu thani annafaqa. Haki ya pili, mume amlishe mkewe. Jambo la tatu, alhaqu thalith assakan, makazi. Makazi. Kama maisha yanasema ni chumba kimoja, ndo hicho hicho chumba kimoja. Unahakikisha unamweka pahala pa kulala, kodi unalipa wewe. Haki ya nne ya mke juu ya mume, mavazi. Ama haki ya mwisho ndugu zangu na ya tano, husnul muashara. Haki ya mwanamke juu ya mumewe, mume kuishi na mke kwa wema na amwendekeze. Nanielewa? Ishi naye kwa wema kama mke wako, mpenzi wako, mama watoto wako, rafiki yako, besti wako, kila kitu chako, sio adui wako huyo.
Muda umefika. Agasti 30, tukutane live kuanzia saa 2 kamili asubuhi ndani ya Kishki TV.